Na msikilizaji, utasikia mengi. Miongoni mwa hayo, kiongozi wa upinzani wa Tanzania Freeman Aikaeli Mbowe yuko mikononi mwa polisi na anatuhumiwa kwa ugaidi. Je, huo ndo mwisho wa harakati za mwanasiasa huyo mkongwe?
Sidhani, sababu siasa zinaendeshwa katika medani tofauti na mbinu zake hubadilika kutokana na mnyumbuko wa hali yenyewe ya kisiasa.
Kundi la Taliban limesema halitaki kuhodhi madaraka, lakini wanasisitiza hakutakuwa na amani nchini Afghanistan hadi kuwepo na serikali mpya nchini humo. Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,
Message yangu yenyewe ninaweza toa kwa wenzetu wenyewe wanabaki porini, nao wajikaze watukute, sababu tumepokelewa vizuri.
zaidi ya waasi 100 kutoka kundi la Maimai wamejisalimisha kwa jeshi la serikali. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, msikilizaji, unaweza kushiriki. Muhimu kumbuka kutuma ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook sawia kabisa na Instagram. Nchini Tanzania kwa sasa mjadala uliopo ni tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe. Baada ya kumkamata na kumweka kizuizini kwa siku kadha, jeshi la polisi hapo jana liliibuka na kusema mwanasiasa huyo anakabiliwa na tuhuma mbalimbali zikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi na kuua viongozi wa serikali. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za taifa hilo ambaye pia ni mwanasheria, Jenerali Ulimwengu. Kwa vile tuhuma zinazomkabili hazina dhamana, huo ndo mwisho wa harakati za siasa za Bwana Mbowe?
Sidhani, sababu siasa zinaendeshwa katika medani tofauti na mbinu zake hubadilika kutokana na mnyumbuko wa hali yenyewe ya kisiasa inayohusu mahala na wakati. Kwa hiyo inawezekana mahakama vile vile ni uwanja wa kisiasa.
Aha, wewe mwanasheria, Mbowe atakuwa na nafasi gani katika hili ambalo limemfika sasa?
Mbowe kama anakabiliwa na tuhuma hizo, hizo tuhuma lazima zithibitishwe, ziletwe mahakamani kwanza, zisomwe na bila shaka Mbowe ana haki ya kuwa na mawakili ambao watasimamia kesi yake kwa upande wake, upande wa utetezi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa siasa katika medani nyingine.
Kwa uchambuzi wako, pengine mmepata kuzijua tuhuma ambazo zinamkabili, mmepata kuelewa kina nani hasa ambao anafanya jaribio baya kuhusu wao?
Hapana. Hayo yaliyosemwa ni mambo ambayo tumeyasoma kwenye vyombo vya habari, lakini hakuna mwenye undani wa tuhuma hizo.
Kwa tuhuma hizi na nyinyi wazoefu wa siasa za Tanzania, mnapata tafakari gani?
Tafakuri yangu ni kwamba dhamira hapa ni kumfanya Mbowe asiwe na uhuru wa kufanya kazi aliyoichagua ambayo ni kazi ya siasa, ni kumtoa nje ya ulingo wa siasa na kumfanya akabili hali ngumu zaidi kuliko ile aliyokabili huko nyuma, kwa sababu huko nyuma amekaa kifungoni, amekaa mahabusu mara kwa mara. Hii ni kwamba ile kasi ya kumfanya aondoke katika medani ya kisiasa imechukua nguvu mpya tu, lakini imekuwepo kwa muda mrefu.
Kwa tafakari yako hiyo, safari hii wamefanikiwa labda?
Sijui, wanasema Waingereza, it ain't over until the fat lady sings. Haiishi mpaka inapokwisha.
Mchambuzi wa siasa za Tanzania Jenerali Ulimwengu. Kundi la Taliban limesema halitaki kuhodhi madaraka, lakini wanasisitiza hakutakuwa na amani nchini Afghanistan hadi kuwepo kwa serikali mpya mjini Kabul na Rais Ashraf Ghani aondolewe. Hayo yameainishwa katika mahojiano kati ya shirika la habari la Associated Press na msemaji wa Taliban Suhail Shaheen, ambaye pia ni mwanachama wa timu ya majadiliano ya kundi hilo ambalo limedai kudhibiti asilimia 90 ya mipaka ya Afghanistan, madai ambayo hata hivyo yamekanushwa na serikali iliyoyataja kama uongo mtupu. Iddi Ssessanga na taarifa hiyo.
Kundi la Taliban limekamata maeneo kadhaa katika wiki za karibuni, kuteka kivuko cha kimkakati cha mpakani na sasa wanatishia idadi kadhaa ya miji mikuu ya majimbo mnamo wakati wanajeshi wa mwisho wa Marekani na jumuiya ya NATO wakiondoka nchini Afghanistan. Wiki hii afisa wa juu wa Marekani Jenerali Mark Milley aliuambia mkutano wa habari wa Wizara ya Ulinzi Pentagon kwamba Taliban wana msukumo wa kimkakati na kuondoa uwezekano wa kundi hilo kuchukua udhibiti kamili wa nchi. Shaheen amesema Taliban wataweka chini silaha zao pale serikali ya mwafaka inayokubaliwa na pande zote itakapoingia madarakani mjini Kabul na serikali ya Ghani ikiwa imeondoka.
It is necessary that all Afghans have or should agree upon a new government, and that government would replace this Kabul administration, and that government will be to us and to other Afghans.
Ni jambo la muhimu kwamba Waafghani wote wanapaswa wawe na serikali au wakubaliane juu ya serikali mpya, na kwamba serikali hiyo itachukua nafasi ya utawala huu wa Kabul, na kwamba serikali hiyo itakubalika kwetu na Waafghani wengine.
Shaheen ameweka wazi kwamba wao hawaamini katika kuhodhi madaraka kwa sababu serikali yoyote iliyotaka kuhodhi madaraka nchini Afghanistan huko nyuma haikufanikiwa, katika matamshi yanayodhihirika kuhusisha pia utawala wa miaka 5 wa Taliban katika tathmini hiyo, na kuongeza kuwa hawataki kurudia mfumo sawa. Lakini alikuwa pia mgumu kuhusu kuendelea kwa utawala wa Ghani, akimuita mchochezi wa vita na kumtuhumu kutumia hotuba yake ya siku ya Eid Jumanne kuahidi mashambulizi dhidi ya Taliban. Shaheen alitupilia mbali haki ya Ghani kuongoza na kufufua madai ya wizi mkubwa yaliyogubika ushindi wa Ghani katika uchaguzi wa 2019. Ghani amesema mara kwa mara kwamba atasalia madarakani hadi uchaguzi mpya utakapoamua serikali ijayo, lakini wakosoaji wake wakiwemo wa nje ya Taliban wanamtuhumu kwa kutaka kung'ang'ania madarakani na kusababisha mgawiko miongoni mwa wafuasi wa serikali. Shaheen amesema chini ya serikali mpya wanawake wataruhusiwa kufanya kazi, kwenda shuleni na kushiriki katika siasa, lakini watalazimika kuvaa hijabu au mtandio. Amesema wanawake hawatalazimika kuambatana na ndugu wa kiume wakati wanataka kutoka majumbani mwao, na kwamba makamanda wa Taliban katika wilaya mpya zilizotekwa na kundi hilo wana maagizo kwamba vyuo vikuu, shule na masoko vifanye kazi kama hapo kabla, ikiwemo ushiriki wa wanawake na wasichana. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan imekanusha madai ya Taliban kwamba kundi hilo linadhibiti asilimia 90 ya mipaka ya nchi, ikisisitiza kuwa vikosi vya serikali ndio vinadhibiti mipaka hiyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Zaidi ya waasi 100 kutoka kundi la Maimai wa APCLS wamejisalimisha kwa jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wilaya ya Masisi ambako kundi hilo linaongozwa naye Janvier Karairi linaendesha harakati zao kwa zaidi ya miongo miwili na kuzorotesha usalama wa raia katika maeneo hayo ya Kivu ya Kaskazini. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe.
Waasi hao wa Maimai wote ikiwa ni kutoka kundi la APCLS wamejisalimisha jana mbele ya jeshi la Kongo wiki chache tu baada ya jeshi kuanzisha operesheni dhidi ya makundi ya waasi wanaopiga kambi katika misitu wilayani Masisi, eneo ambako kundi hili limekuwa likiendesha kwa muda mrefu vitendo vya uhalifu dhidi ya raia. Hata hivyo, waasi hao waliojisalimisha pamoja na vifaa vyao vya vita wamedai kuwa mbali na kuchangia kuleta amani, lakini pia changamoto zinazoambatana na ugumu wa maisha msituni zimewafanya wao kuweka silaha chini, kama anavyofafanua hapa Jenerali Maimai Maheshe Muhanuka.
Tunakuta kupori tunateseka, hatuna mafaa ya kuishi kupori, tunaangalia kama kusudi tuishi vizuri tuintegre ku gouvernement, ndio maana tunatoka kupori kusudi tufike ku gouvernement. Message yangu yenyewe ninaweza toa kwa wenzetu wenyewe wanabaki porini, nao wajikaze watukute, sababu tumepokelewa vizuri.
Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la Kivu ya Kaskazini aliyekuwepo kwenye ukumbi huo amesema wameridhika na hatua iliyochukuliwa na idadi hii ya waasi walioitikia wito wa Rais Felix Tshisekedi aliyeyataka makundi yote ya waasi kujisalimisha kama njia mojawapo itakayochangia kuleta amani na kuinua uchumi wa wananchi ambao kwa zaidi ya miongo miwili wamekuwa wakiishi katika mahangaiko ya vita, kama Nisha hapa Meja Njike Kaiko.
Aujourd'hui, nous sommes venus avec
Leo tumewasili hapa kwa lengo la kuwapokea waasi hawa ambao wameamua kuweka silaha zao chini. Wenyewe mmewaona wakiwa na vifaa vyao vya vita. Kwetu hii ni hatua nzuri kabisa, sababu wameitikia wito wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyewataka mwenyewe kuondoka porini. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba sehemu kubwa wilayani Masisi tayari imeshapata amani.
à 80%.
Wilaya hii ya Masisi inaorodhesha makundi kadhaa ya waasi ikiwemo kundi hili la Maimai wa APCLS linaloongozwa na Janvier Karairi ambaye hajatangaza ni lini ataondoka porini. Limeendelea kuwa kitisho kwa maelfu wa raia katika eneo hili lenye utajiri wa madini. Hili linafanyika baada ya Rais Tshisekedi kuliweka jimbo hili katika hali ya dharura ya kijeshi kuanzia Mei 6 kutokana na changamoto za kiusalama ambazo hadi sasa zimewaacha maelfu ya wananchi hapa mashariki ya Kongo katika umaskini. Benjamin Kasembe, DW, Goma.